Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa inawaletea jarida la Umoja wa Mataifa.
Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ni Jumatatu ya tarehe 9 ya mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Tuanzie Asia ya Kusini. Nchini Pakistani, janga la uhai wa mtoto bado ni changamoto kubwa kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko zaidi ya miezi 4 iliyopita, huku idadi ya maambukizi ya magonjwa ya hewa na utapiamlo uliokithiri au unyafuzi ikiendelea kuongezeka, linasema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, wakati huu ambapo jumuiya ya kimataifa inajiandaa kwa ajili ya mkutano wa kuchangia taifa hilo la bara Asia ili lijenge mnepo dhidi ya majanga. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Miezi 4.5 tangu kutangazwa kwa hali ya dharura kutokana na mafuriko makubwa yaliyokumba Pakistani kuanzia mwaka jana, bado watoto milioni 4 wanaoishi karibu au kwenye maji ya mafuriko yaliyotwama wanakumbwa na zahma na hivyo kutishia uhai na ustawi wao. UNICEF kupitia taarifa iliyotolewa leo huko Islamabad, Pakistan, inasema maambukizi makali ya magonjwa ya njia ya hewa yameongezeka kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko, bila kusahau unyafuzi, ambapo takriban watoto milioni 1.5 wanahitaji lishe ya kukabiliana na unyafuzi ili kuokoa maisha yao. Mwakilishi wa UNICEF nchini Pakistani, Abdullah Fadil, amesema watoto wanaoishi kwenye maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko wametumbukia zaidi kwenye majanga, akisema mvua imekoma, lakini janga kwa watoto bado limechachamaa. Huko Jacobabad, wilaya ya kusini mwa Pakistan, ambako familia hazina zaidi ya kitambaa kimoja kufunika makazi yao yaliyotwama kwenye maji, viwango vya joto nyakati za usiku vinashuka hadi nyuzi joto 7 katika kipimo cha selsiasi. Video ya UNICEF inaonyesha mkuu wake wa ofisi ya mashinani jimboni Sindh huko Jacobabad akisambaza vifaa vya kutia joto ikiwemo blanketi, ambapo watu 200,000 wakiwemo watoto, wanawake na wanaume wamenufaika. Na miongoni mwa watoto walionufaika na msaada huo anatabasamu. Msaada pia ni wa huduma za lishe, chanjo dhidi ya polio na huduma za maji safi na salama, bila kusahau vikasha vya kujisafi kwa watu milioni 1. Pamoja na kutoa huduma hizo, UNICEF inaendelea kurejesha huduma muhimu za afya, kujisafi na elimu kwenye maeneo yaliyoathirika ili wanaorejea makwao waweze kuendelea na maisha. Hata hivyo, UNICEF inasema ili iweze kukamilisha operesheni zake kwa ufanisi, jamii ya kimataifa iongeze usaidizi wake kwa kutoa fedha kwa wakati. Ombi la sasa la UNICEF kufanikisha operesheni zake za kiutu kwa wanawake na watoto walioathiriwa na mafuriko nchini Pakistan ni dola milioni 173.5, lakini limefadhiliwa kwa asilimia 37 pekee.
Asante sana Assumpta Massoi, na sasa tuelekee barani Afrika. Kikosi cha 9 TANZBATT 9 cha wanajeshi walinda amani wa Umoja Mataifa kutoka Tanzania wanaohudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo DRC-MONUSCO wameendelea na kampeni yao ya afya na amani, ambapo hadi tarehe 13 ya mwezi huu wa Januari watakuwa wakiendelea kutoa misaada kwa jamii inayoishi katika eneo lao la kazi kaskazini mashariki mwa nchi. Walianza na kituo cha afya cha Mavivi na sasa ilikuwa zamu ya hospitali ya Oicha katika mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini. Taarifa ya Kapteni Denis Elihaya ambaye ni afisa habari wa kikosi hicho inaanza na maelezo ya Meja Frank Mtwanzi aliyekabidhi msaada huo kwa niaba ya kamanda wa kikosi.
Lengo kuu la kukabidhi madawa kupitia kampeni hii ya afya na amani ni ushirikiano mwema baina ya kikosi cha Tanzania namba 9 pamoja na wananchi wote wa maeneo yanayotuzunguka.
Naye Fabric Maboko, mfamasia wa hospitali ya Oicha, akipokea dawa hizo amesema:
Tumefika kupokea dawa kutokea kwa wa MONUSCO wa Tanzania na tunafurahi kwa hiyo dawa, tunaamini kwamba itatusaidia, itasaidia vile wagonjwa, kwani leo hii wagonjwa watu wanagonjwa sana. Hiyo itatusaidia kusaidia wagonjwa wale kuwatibu vizuri. Bezue iko ya dawa kufatana na hali ya wagonjwa wenye tuko nao ni wakimbizi, lakini kupata dawa ni kugumu sana. Ndio tunafurahi kwa kuwa tumepata dawa hii, naamini itatusaidia sana.
Kwa upande wake mfamasia wa kikosi cha 9 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, Koplo Victoria Riwa, amesisitiza kuwa dawa hizo zitasaidia jamii ya wanawake na watoto, kwani ndio waathirika wakubwa katika maeneo yenye changamoto za kiusalama.
Pia zinatusaidia kudumisha uhusiano mzuri na pia ni kwa ajili ya kuwasaidia wanawake pamoja na watoto katika hospitali hii.
Akitoa maoni yake kuhusu msaada huo, mtaalamu wa saikolojia wa kituo cha afya cha Mavivi, Mama Eugene, amesema.
Tumefurahi kwani wametuletea matibabu, wametuletea dawa ambayo itatusaidia kutiba wamama na watoto. Tumefurahi sana kabisa na ujio wao wa wageni ambao wanakuwa wa Tanzania.
Hili ni jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa.
Hapo baadaye ni mashinani, tutasikia kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu ghasia zinazoendelea nchini Brazil wakati huu ambapo watu wamevamia taasisi ikiwemo bunge. Lakini kwanza ni makala anampisha Edwige Emerusenge, mwandishi wa habari wa televisheni washirika wetu Mashariki TV ya nchini Burundi, akimulika harakati za Umoja wa Mataifa kufanikisha lengo namba 3 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs kuhusu elimu bora.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Burundi, kijiji cha Mishiha, jimboni Cankuzo. Renata Mkarutumo, mama watoto sita, akiwa na binti yake wakianika mihogo kwenye mkeka.
Nk'ubu nari mfise ubwoba bwinshi bwo kubera.
Renata anasema hakufahamu ni vipi anaweza kununua vifaa vya shule kwa watoto wake wote sita, kwani gharama imepanda kutoka dola senti 80 hadi zaidi ya dola 1 kulingana na idadi ya makaratasi kwenye daftari. Anasema hofu yake kubwa ilikuwa ni uwezo wa kununua daftari lenye makaratasi zaidi ya 100. UNICEF ilitambua changamoto ya Renata na wazazi wengine, na hivyo kupitia kampeni yake ya wanafunzi kurejea shule kwa mwaka wa shule 2022-2023 ilisambaza vifaa vya shule kwenye majimbo sita ya Cankuzo, Kirundo, Makamba, Muyinga, Rumonge na Ruyigi. Kampeni inaendeshwa na UNICEF kwa ushirikiano na wadau ambao ni Ubia wa Kimataifa wa Elimu Duniani, GPE na Benki ya Dunia. Vifaa vilipakiwa kwenye malori na kupita vilima na mabonde kufikia kila eneo, na ambako barabara ilikuwa haipiti, baiskeli zilitumika. Hemedi Kirosho ni msafirishaji mizigo kwa malori jimboni Cankuzo, mashariki mwa Burundi.
Hari ukuntu amashure menshi ategereye ibarabara, usanga ari ku misozi dushika ahantu ku mutwe no ku makinga.
Kuna shule ziko maeneo ambayo barabara hazipitiki. Kama barabara ina utelezi, tunatumia baskeli.
Silver Ntihoro, mkurugenzi wa elimu ya msingi wilaya ya Kigamba jimboni Cankuzo, anazungumzia changamoto za kutokuwa na vifaa vya shule, hali kadhalika kwa wazazi.
Iyo ikaye zidakwiye
Kama mtoto hana vifaa vya kutosha vya shule, inakuwa vigumu sana kujifunza. Kwa msaada huu wa vifaa, wazazi hawatakuwa na mkwamo wa kuwapeleka watoto wao shuleni. Hali kadhalika, walimu watafarijika zaidi.
Bazoba bafise amakaye akwiye.
Vifaa vimewasili na watoto jimboni Cankuzo wako darasani na wamepatiwa vifaa ikiwemo vitabu, madaftari na kalamu. Miongoni mwao ni mtoto wa kiume wa Bi Mkarutumo aitwaye Lea, na akitabasama anasema.
Imana yafashije nkaronka amakaye
Sasa nina vifaa vyote vya shule, hivyo nitaendelea na masomo hadi niwe daktari na hatimaye nitibu watu.
afasha abandi.
Kisha ni safari kurejea nyumbani akiwa na vifaa vyake na mama yake mzazi anafunguka.
Aho rero nyene nari mfise umutima uhagaze muga ni kubera nabonye mwatanguye kubahereza vyanezereye, kuko n'utwo nari nabaye ndaronka dukenya nari nsigaye niyumvira ati mbese nzogenda kongera kuko n'utwo nari naturonse
Nilikuwa nina hofu kubwa. Sasa hii kampeni ya kurejea shuleni nawapatia vifaa vya shule. Nilikuwa nina madaftari machache, nikahofia nitawapatiaje wote, ikizingatia kuwa wakati wa likizo mimi na watoto wangu ilibidi tufanye vibarua kwa watu ili tuweze kununua vifaa hivyo.
bakamfasha. None ubu ninaza
Ninawashukuru wote waliotusaidia.
Nshima Imana yo mw'ijuru cane kubera mbona babahaye.
Mwaka huu wa shule wa 2022-2023 zaidi watoto milioni 1 katika majimbo hayo sita wamepatiwa vifaa vya shule.
Shukran sana Edwige, na zaidi ya yote UNICEF na wadau kwa makala hii. Na sasa ni mashinani, tuisikie kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu ghasia zinazoendelea nchini Brazil wakati huu ambapo baadhi ya wananchi wamevamia taasisi ikiwemo bunge.
Of course, I was shocked with what I saw.
Kwa kweli nilishtushwa na nilichokiona, lakini nawaambia kwamba nina imani na Brazili, ninaziamini taasisi za Brazili na nina hakika kabisa kwamba Brazili inaweza kukabiliana na hali hii kwa uwajibikaji wa kutosha na kwamba njia ya kidemokrasia ya Brazili itasonga mbele, na nina imani kabisa kwamba Wabrazili watarejea katika kiwango kinacholazimika.
I'm totally confident that the Brazilians will be at level necessary.
Shukran sana katibu mkuu, na bila shaka utulivu utarejea.
Ni Nelly na Kelly Rowland katika wimbo Dilema. Ndivyo ninatamatisha jarida letu la leo. Basi tukutane tena kesho, ingawa kwa sasa unaweza kuendelea kupata taarifa za Umoja wa Mataifa kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, Twitter na YouTube rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la UN, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
She got the hots for me, the finest thing my hood has seen.